Huyu bwana anaitwa Elijah na huyo aliyelala hapo ni binti yake anaitwa Violet. Kwa inavyoonekana ni mlemavu wa miguu. Hapo mzee anaonekana ndo katoka kazini. Anamuuliza siku yake iliendaje. Kwa upande wake siku yake ilikuwa bomba sana, ila mtoto Violet mwenyewe sasa ndo kwanza kajilaza. Na sio kwamba kalala usingizi hapo, hapana, ila kuna machungu mazito anayakumbuka na ndo kayabeba kifuani kwake, yanamtesa sana roho. Kuna tukio moja lilitokea lililochukua maisha ya mama yake na yeye kupelekea kukaa kitandani mpaka sasa hivi. Tutajua tu mbele tukio gani hilo ambalo lilitokea kabla. Baada ya muda mzee alimletea chakula, akataka kumwamsha ili ale sasa, lakini Violet hakutaka kabisa atakula chakula chenyewe. Mzee akamuuliza kwa ukali kidogo, ni kipi ambacho sijakufanyia wewe? Kila kitu hutaki, nimekuletea waangalizi wawili wote umewavuruga, mwisho wakaacha kazi wenyewe tu. Akasema baba, nataka kupumzika tafadhali. Akasema ni sawa, ila ungekula kwanza basi. Baba, naomba nipumzike. Da, mzee akaona sawa tu na kuacha, ila chakula pia ninakiacha hapa na hakikisha unakula pia. Kwa upande wa pili kuna hawa wanandoa wawili. Huyu mzee mvivu anaitwa Adam na mkewe anaitwa Florence. Utanielewa tu baadaye kwa nini nimemuita mvivu. Kamfuata mkewe anamuuliza chakula changu kipo wapi? Florence akamwambia nimekuletea ugali mara ya kwanza ukagoma kuula, unataka supu na kwa sasa mimi sina hela, mudu ugali kwa sasa hivi, lakini kesho nitakuandalia supu. Akamuuliza kwa hiyo napaswa kusubiri kwenye nyumba yangu mwenyewe? Napaswa kusubiri mpaka kesho? Acha aanze kumpiga mkewe pale, hela hajatoa na anataka supu. Yaani mwanamke wake ndo akatafute kazi huko afanye apate hela, mwisho aje ampikie anachotaka. Alimpiga sana mkewe pale, ila ndoa zingine da mateso sana yani. Naomba twende pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho mwa huu mzigo unaitwa Life Tussle. Utaona kuwa unaweza kuelewa kwa nguvu ya pesa na usipate ile amani ya ndoa. Mwanafamilia wa Mswahili TV, kama ndo mara yako ya kwanza kututizama, hakikisha tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Elijah alitoka chumbani kwa binti yake anaye huzuni kinoma yani. Akawa anaongea na mshikaji wake mmoja hivi, anasema kwamba muangalizi mwingine aliyemleta kwa ajili ya Violet kaondoka kaacha kazi, kasema hawezi kabisa kukaa na msichana kama huyu. Na si mara moja waangalizi ambao wamekuwa wakiwaleta wamekuwa wakiondoka bila ya taarifa. Kila anayekuja anakutana na timbwili za Violet, mwisho anaamua tu kujikatia tamaa na kuondoka kuacha kazi. Huyu jamaa anayeongea naye kwa simu akamwambia kwamba kuna mtu namjua yupo vizuri sana katika suala la uangalizi wa watoto, na akamwambia kabisa kama huyu akishindwa basi hapo kweli utakuwa mtihani. Elijah akamuuliza na mawasiliano yake, jamaa akamjibu ana, ila ni mtu anayejulikana sana na anafanya kazi hospitali ya jirani tu, yeye ni therapist. Siku inayofuatia mapema sana jamaa akawa kawasili kwenye hospitali husika na akamuona huyo dada kwa mbali, mwisho akamuita. Dada akamuonyesha pete kuonyesha ameolewa bwana. Akajibu najua, pia naona we ni mjamzito. Florence akauliza nikusaidie nini? Wakatambulishana kwanza pale, jamaa akasema naye binti yake aliyepata ajali mbaya sana ya gari iliyosababisha yeye kupata matatizo ya miguu, na ajali hiyo hiyo ndio iliyochukua maisha ya mkewe. Kwa hiyo tangu mama yake na binti yake afariki hajaamka kabisa kitandani na hataki kuongea na mtu yoyote yule. Kula chakula pia hataki, anakula kwa kufosiwa. Florence akasema hataweza kusaidia kwa hilo. Je, ukutafuta waangalizi wengine? Mzee akajibu ametafuta sana na kila anayekuja anaondoka tu na kushindwa kazi, na nimesikia mengi sana kuhusu wewe, naomba uje ujaribu tafadhali. Florence akaingia huruma kidogo na akasema atakuja nyumbani kwake siku inayofuatia, lakini hana uhakika kama kweli atakuja, lakini atahakikisha anajitahidi ili aweze kuja kumuona binti yake. Wakagawana namba za simu pale. Baada ya hapo wakaagana, na kweli bana, siku inayofuatia Florence akawasili nyumbani kwa Elijah, wakajuliana hali pale. Moja kwa moja akauliza huyo binti yake yupo wapi? Mzee akasema yupo chumbani kwake. Wakafika mpaka chumbani alipo dogo, naye alikuwa akajilaza hapo. Mzee akamwambia hapa nipo na mgeni wako, ni therapist kwa ajili yako hapa. Mtoto yupo kimya tu. Florence akaomba muda kidogo ajaribu kumhendo huyu mtoto, anajua vizuri matatizo ya watoto kama haya, si therapist. Akajiweka sawa, kisha akakaa akaanza kuongea kwa utaratibu, lakini bado Violet yupo kimya tu. Akamwambia mimi naitwa Florence, najua hujalala hapo. Violet akamjibu ondoka. Sawa nitaondoka, ila kesho nitakuja tena. Violet akamwambia hata kesho sitaki kabisa uje. Nitayatii maneno yako kwa sharti moja tu, ni lazima uamke hapo ndipo nitaacha kuja kabisa kukuona na utoniona tena kwenye maisha yako. Violet akumjibu akakaa kimya tu. Florence alipofika nyumbani sasa, Adam mumeo akaja akajaa sumu ile kinoma yani. Akamuuliza ulikuwa wapi? Akajibu alikuwa hospitali. Akamwambia muongo wewe, nimetoka hospitali si muda, kule sijakuona kabisa.
Florence akaendelea kusema kwamba alienda kwa mteja ambaye binti yake ikapatwa kidogo na matatizo, ni moja kati ya huduma zake, kwa hiyo ni sawa tu na alikuwa hospitali huko. Akamuuliza wanakulipa shilingi ngapi kwenye hiyo kazi na unawezaje kwenda hujanitaarifu chochote kile? Florence huwezi amini, alitaka kumsaidia Violet bure kabisa bila ya malipo yoyote yale. Mr. Chauvivo akamuuliza, kwa hiyo unajisikia vizuri kabisa kufanya kazi for free ikiwa mimi mumeo unanipikia ugali kila siku, unashindwa kukusanya hela uninunulie nyama na uchemshe supu kwa ajili yangu? Florence anasema hela kila siku anakusanya, lakini Adam amekuwa akizichukua kila mara. Mzee akasema nastahili pesa zako na kila senti unayotengeneza ni mali yangu mimi. Sasa nenda kwa huyo unayefanya naye kazi, mwambie huwezi kufanya kazi ya bure kabisa, awe anakulipa naira 50,000. Florence akakubali ila kinyonge sana. Na hata siku inayofuatia Adam Mr. Chauvivo alimfuatilia mkewe mpaka kwenye nyumba husika, yani sehemu anayofanyia kazi. Mzee ana kazi yoyote ile, kila kitu anategemea kutoka kwa mke wake, tena kibabe bila hata ya kuomba. Mimi sijui anafanya nini mjini, si angetafuta tu mshangazi umlee. Kufika Elijah naye alikuwa anamsubiri kabla ya kuondoka kwenda mzigoni. Kwanza kabisa mama akatanguliza samahani, alisema atafanya kazi for free lakini kuna mahitaji lazima yatimize nyumbani kwake. Elijah akamjibu hakuna tatizo katika hilo na huna haja ya kuomba samahani. Kumbuka hii ni kazi na ni lazima upate malipo kutokana na kazi unayoifanya. Na akasema yeye atamlipa naira 100,000 mara mbili ya ile Adam alosema. Yeye alimwambia mkewe akifika huko aseme anataka kulipwa naira 50,000. Florence akamshukuru sana pale, kisha akatangulia kwa mgonjwa wake bana. Alimpikia tambi akamwekea hapo. Dogo bado kamelalaga tu. Akaenda akafungua pazia, mwanga na hewa vyote vikaingia ndani. Ile ikamkera sana Violet, mwisho akaamka. Florence akambembeleza ale na tena akamwambia kama mama yako angekuwa hai angependa nini? Angependa nini tena kuuliza? Angependa ule chakula. Na wewe sio mama yangu na kamwe huwezi kuwa yeye. Kwa hiyo huwezi kunipangia nini cha kufanya kwenye hii nyumba. Kakafoka sana pale. Tena kanasema uache hii kazi, sitaki kukuona tena kwenye nyumba yetu. Na kelele zote hizo Florence anamwangalia tu kama hakuna chochote kilichotokea. Akamuuliza umemaliza kubweka mama? Kula chakula chako ili kesho upate nguvu ya kuendelea kubweka pia, maana kila siku utaniona hapa. Violet akasimama akamwagia chakula chini na kikamwagika kikachafua hapo. Florence akupafanyia usafi, alipaacha vile vile mpaka babake alipofika akasema kwa leo kashamaliza kazi yake, ila dogo ndani kavunja sahani na chakula kakimwaga pia. Mzee akasema alijua tu ile lazima litatokea, binti yake kuna matatizo kidogo yanamsumbua. Florence akamwomba mzee akienda huko chumbani asipasafishe wala nini na wala asiyafunge mapazia chumbani kwake, maana kashazoea akivunja panasafishwa. Kwa hiyo leo pasisafishwe kabisa. Kama kweli anapenda usafi hatoka arudie tena tabia kama hiyo. Hii itamjenga kuheshimu vitu. Na kweli bana, mzee alipoingia chumbani kwake akamjulia hali, akamwambia baba nisaidie kufunga hizo pazia. Mzee akagoma na kile chakula yeye pia akakiangalia bila ya kupasafisha pale. Tutaona tu tarudia tena. Florence naye akirudi nyumbani kwake anateseka sana maskini. Kama leo hayupo hata kwenye mood ya kufanya tendo, ila mzee anamfosi sana, anataka kuitafuna kwa lazima. Florence akasema kachoka sana leo kutokana na kazi anazofanya na hali yake hii ya ujauzito, kwa hiyo leo hajisikii kufanya chochote. Adamu anajali maneno yake basi, hajali maneno wala hisia zake hata kidogo, hivyo akajitafunia tunda hivyo hivyo kwa nguvu. Yaani hii haina tofauti na ubakaji kabisa, kumuingilia bila ya ruhusa yake.
Yake. Basi
Basi kesho yake kama kawaida yupo kazini kumwangalia Violet. Kwanza kufika tu mzee alikuwa na bashasha kubwa ile kinoma yani. Anasema akakuta pazia zimefungwa. Hii ina maana kaliamka usiku na kwenda kufunga pazia. Ni kweli bana, mwanga na upepo ulipomzidia kaliamka muda ule, na tangu kamelalaga hapo kitandani akakuwahi kabisa kuamka. Chakula nini alikuwa analetewa hapo hapo kitandani. Ndio maana mzee alikuwa anabashasha sana yani, ila hizo pazia du, hatari kweli yani. Hivi ujue hata hapa Bongo zipo. Pitia hiyo akaunti hapo chini Instagram, utakuja kunishukuru baadaye kutokana na pazia zao bomba na za kisasa zaidi. Tuendelee kufocus kwenye movie, mambo ya pazia baadaye. Mzee akaendelea kuongea, sijui ulichokifanya ila usije ukaacha kufanya ulichokifanya, maana kimesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Florence naye akafurahi sana kuona mteja wake kaipenda huduma yake. Yeye akaelekea moja kwa moja chumbani kwa Violet. Akafika chumbani kama kawaida, akafungua pazia, akakamsha, ila bado kabishi tu. Akaenda mletea chakula pale. Alipokileta chakula na kuweka pale chini, sijui alisahau nini huko, akatoka mara moja. Violet akasimama akachukua uma pale na anataka kujichoma ajiue kabisa. Kuna nini lakini mpaka mtoto mdogo kama huyu kutaka kujitoa uhai wake kabisa? Wakati Florence anajaribu kumzuia pale asijiue, kwa bahati mbaya akamchoma bega.
Violet naye ndo akajishtukia pale, nimefanya nini? Na hapo hapo akaanza kuomba msamaha tena kwa upole wa hali ya juu. Florence akamuelewa Violet, na muda huo Violet kawa mpole kishenzi, mpaka akaanza kusimulia kwa nini muda wote ana hasira na kutaka kujiua kila muda. Anasema mama yake alikufa kwenye ajali ya gari na chanzo cha ajali hiyo ni yeye. Shuleni alikuwa akiona wanafunzi wenzake kila siku wanaletwa na magari mapya na wazazi wao, na yeye pia akatamani hivyo hivyo pia kupelekwa shuleni kila siku na gari mpya. Kuna gari moja ilikuwa nyumbani lakini ilikuwa na ubovu kiasi. Akafosi sana mama yake mpeleke kwa hiyo gari nyingine ili ionekane ameenda na gari mpya shuleni, na alikuwa anajua kabisa ni mbovu, ila akamfosi mama yake ili kwenda shule na gari tofauti. Anasema walitoka vizuri kweli, lakini hawakufika mbali. Gari ilipata ajali na mama yake akafariki papo hapo. Yeye akaambulia majeraha ya miguu kidogo na kupata ukilema kama hivi. Analia anasema kwa nini ajali haikumchukua yeye? Kwa nini ilimchukua mama yake? Yeye ndo alipaswa kuondoka, yeye ndo alipaswa kufariki kwa hiyo ajali. Florence akawa anambembeleza tu pale, akasema yeye pia alishawahi kupitia hali kama hiyo. Violet akakaa kwanza kusikiliza, naye ilikuwaje mpaka kusababisha ajali? Akasimulia yeye pia aliopoteza wazazi wake kwenye ajali ya gari, tena aliwapoteza akiwa na umri mdogo sana, na sababu ilikuwa ni yeye alikuwa anasoma boarding school na walipata likizo. Baada ya likizo kuisha, akataka kurudi shuleni, lakini anasema kwa siku hiyo baba yake na mama yake walisema hawajisikii kabisa kutoka. Akalia sana siku hiyo, anataka kupelekwa shuleni. Wazazi hawakuwa na budi bali kumpeleka mtoto wao shule, na barabarani ndipo alipopata ajali mbaya sana, ajali ambayo iliwachukua wazazi wake wote wawili na yeye kuishia kuteseka na kujilaumu tu. Violet akamuuliza, uliwezaje kuishi bila malezi kutoka kwa wazazi wako katika kipindi hicho ambacho ulikuwa mdogo sana? Akasema ni kweli ilikuwa ngumu, alijuta, alijilaumu, ila akaja kujua wazazi wake wasingependa kumuona anateseka au kumuona anajilaumu kutokana na makosa ambayo yalitokea. Hivyo akaacha kujilaumu. Katika malezi yake yeye aliteseka sana mpaka kukua, lakini kwa sasa hivi ndivyo hivyo, ameshakuwa tayari. Na akamwambia kabisa Violet, wewe umempoteza mzazi mmoja, walau babako bado yupo hai na anakupenda sana, yupo tayari kufanya chochote kile kuona unatabasamu tu, na anakuhitaji sana wewe. Kumbuka amempoteza mkewe, sasa hivi vipi kama akija kukupoteza wewe, au akajua unataka kujitoa uhai wako, unahisi yeye atakuwa kwenye hali gani kama mzazi? Huwezi amini yale maneno yalimuingia sana Violet. Hata baada ya muda Florence akiwa yupo anamsubiri Elijah, akaja kutoka chumbani kwake mpaka sitting room hapo kwa mara ya kwanza kabisa, akamuomba samahani kwa wakati uliopita na akamshukuru sana kwa msaada wake, maana akamsaidia kuvuka katika sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Florence akamjibu hakuna shaka, ila anakwenda kufanya usafi chumbani kwake mara moja. Mama akatoka. Muda huo huo mzee pia akaingia na akamkuta binti yake pale sitting room. Alifurahi sana, unaambiwa hii kwake ni kama muujiza. Dogo kaamka akatoka mpaka nje huku na akasema kabisa mama huku alipo asingependa kumuona anateseka kama hivi. Auntie Florence kamsaidia kulijua hilo. Mzee akamwambia sahihi kabisa, Auntie Florence yupo wapi pia? Dogo akamwelekeza yupo chumbani kwake anapiga usafi. Mzee akatoka kumwahi Florence sasa, akampa shukrani zake. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana mpaka Violet leo kaamka na akatambua mama yake asingependa kumuona anateseka, ni jambo kubwa sana kwake. Pia akamuuliza umewezaje kufanya hivyo, lakini huyu ni mtaalamu wa hizi kazi bana, kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwake. Na mzee akamlipa pale pale naira 100,000. Alipofika nyumbani lile nalo linamsubiri hapo. Likamuuliza umetoka wapi? Umetoka kwenye nyumba ya mwanaume mwingine ndio unarudi nyumbani kwangu saizi? Mama akasema ni kazini na anamfanyia kazi mtoto na sio baba yake. Akamuuliza haya, amekupa shingapi leo? Mama akatoa naira 50,000, nusu ya ile alopewa sasa. Akasema anakwenda kupumzika, mara nusu ya ile hela ikaanguka pale. Mzee akaiokota. Akamuuliza Florence, hizi hela umetoa wapi? Akajibu bosi wake ndo kamlipa na hajampa hivyo kwa sababu anataka kwenda kufanya matumizi ya vitu vya nyumbani hapa. Una hela nyingine na hujanipa? Florence akaendelea kusema ni hela ya matumizi, hela zote Adam kachukua na anashindwa kufanya matumizi ya vitu vya humu ndani kwa sababu hana hela. Mara kofi tena, nachukua hii na nachukua na hizi za kwako na ujifunze kutokunidanganya tena. Akambamiza makofi mengi sana pale. Siku inayofuatia akafika mpaka kazini, ila kavalia miwani kuficha makovu. Ila huyu dada anateseka sana ise. Mimi sijui kwa nini bado anaendelea kumganda Adam tu, si ajikatae tu mwisho aondoke zake. Anyway, Violet akamuuliza kwa nini leo umevalia miwani na ni kama kuna kovu kwenye uso wako hivi? Akajibu ni kweli kuna kovu, jana alianguka ndio maana akapata jeraha kama hilo. Violet akamuelewa. Elijah aliporudi usiku, dogo akamuuliza mzee, kuna kitu hakipo sawa kwa Auntie Florence, anaonekana kuwa ni mtu mwenye msongo sana, lakini pia leo kavalia miwani na akaniambia kuwa eti ameanguka, lakini mimi sijamwamini kabisa.
Mzee akasema ataongea naye ajue shida nini, maana yeye pia kalishtukia hilo. Lakini wewe unasoma nini hapo? Violet akajibu ni kitabu kaletewa na Aunt Florence, kampa endelee kukisoma ili kiendelee kumweka sawa kiakili zaidi. Kweli bana, baada ya muda mzee akawa amekaa na Florence chini wakiwa wanaongea, na akamuuliza hilo jeraha kwenye miwani ni nini, limetokana na nini haswa? Florence kama kawaida akasema alianguka. Akamuuliza kweli ulianguka? Akajibu ndio, hayo ni ya kweli kabisa. Ila mzee alipatwa shaka kidogo, kuanguka gani kwa jamani? Muda ule mzee alitoka kwenda mzigoni, na ilipofika jioni kabisa muda wa kuondoka, akampigia Florence simu. Violet akamuita kuja kupokea simu yake huko. Elijah akasema leo kidogo atachelewa kurudi nyumbani kwake, kama hatojali amsubiri aendelee kukaa na binti yake hapo mpaka atakaporudi. Florence akakubali, ila akakubali hivyo anajitakia matatizo makubwa sana nyumbani kwake. Yule Adam si mtu mzuri hata kidogo. Alipoikata simu akampigia mume wake kumjulisha kwamba leo atachelewa kidogo, bosi wake kapatwa dharura. Kabla hata hajaanza kujielezea, Adam akamkatia simu. Hivyo Violet aliiona vizuri sana, ila akavunga tu na akaelewa huyu mama kwenye nyumba yake kuna moto unawaka, hakuna amani kabisa. Mzee aliporudi upesi akaaga yeye na kwenda nyumbani kwake. Elijah akataka kumpa company walau mpaka kwake nyumbani, ila Florence akagoma, akasema ni salama tu. Akaenda kweli mpaka nyumbani kwake, ila kufika kila kona kumepigwa loki. Mzee akapiga sana kelele kumuita aliyopo ndani amfungulie, lakini Adam hakumfungulia kabisa. Baada ya muda alipoona Adam kagoma kumfungulia, akaamua kurudi huko kwa Elijah, hawezi kulala nje, na akasema kabisa kafungiwa mlango. Elijah akashangaa sana yani, na akamwambia anaweza kwenda kulala chumbani kwake, yeye atajilaza hapa hapa sitting room. Lakini Violet akasema hapana, kitanda chake ni kikubwa sana tu, yeye atalala na Auntie Florence. Mzee akapumzika chumbani kwake tu. Sasa mida ile ile ya usiku mwingi, mzee alikuwa busy, kuna kazi anafanya. Florence pia akaja pale, wakaanzisha maongezi na nini. Katika story pale mchizi akamuuliza ulimpa taarifa mumeo kuwa utachelewa nyumbani? Florence akajibu hapana, alisahau kidogo kumwambia. Hataki kabisa kufunguka siri za kwenye ndoa yake, yani hataki kabisa kuyaweka mambo ya nyumbani kwake nje na nyumbani. Mchizi akamuuliza kwa nini akufungie nje, na je yeye ndo kakutia jeraha usoni? Florence akakwepa lile swali na akasema anaenda kulala zake bana, mida imeenda sana saizi. Lakini aliondoka vile ili kukwepa tu maswali zaidi. Siku inayofuatia asubuhi na mapema sana akawa akamfikisha mpaka kwake nyumbani na akamshukuru sana kwa kumstiri usiku uliopita. Mchizi akamwambia hata kwa siku ya leo asije kazini, apumzike mpaka siku inayofuatia. Kuingia ndani tu Adamu anamsubiri pale, akamuuliza umetoka wapi? Ukaona kulala naye haitoshi kabisa, ukamwomba kusindikize mpaka nyumbani kuonyesha unajiweza kweli, si ndio? Florence akasema hapana, nilikupigia kukuambia kuwa nitachelewa, ila ukanikatia simu. Akamwambia tulia, ulikuwa na mwanaume mwingine kwenye nyumba nyingine, ikiwa nyumba yako umeiacha hapa, mwanamke uliolewa unakujaje nyumbani kwa mumeo saa 3 kamili za usiku? Nani anipikie humu ndani? Au unahisi mimi ningekula wapi na unajua sina hela? Akamgeuza akamuuliza, kakugusa popote kwenye mwili wako? Je, amekufanya chochote? Florence anatikiza tu kichwa, maskini hapana, hatujajua kama alimpiga au vipi. Ila siku inayofuatia akamzuia mpaka kwenda kazini, katia mlango loki mzee. Akamuuliza unaenda wapi? Akajibu anaenda kazini. Leo hakuna kwenda kazini, lakini kule ni sehemu ya kazi na bosi wangu ananisubiri kule kabla ya kuondoka, na mimi nimesema hutokwenda huko leo. Florence akachukua simu pale ampe taarifa bosi wake kuwa hatoweza kufika siku ya leo. Adamu akaichukua na ile simu, hakuna kumpigia mtu yoyote yule. Emjitizame wewe mwanamke mzima uliyekosa haya. Kwa hiyo unataka kutoka kwenda kwenye nyumba ya mwingine uliyelala naye jana kutwa, leo nataka tena kumfuata. Sasa hakuna tena kwenda kwenye hiyo kazi. Upande wa pili huku jamaa anachelewa mzigoni na kila akipiga simu hazipokelewi kabisa. Akawa anajiuliza huyu leo vipi? Violet akamtetea huenda kwamba kuna matatizo kidogo yamempata au kuna majukumu yamempata vile, ila atakuja tu. Hata hivyo pia akasema babu wewe nenda kazini tu, nitachukua uangalifu juu yangu peke yangu. Mzee alikuwa na mashaka kidogo, kwani binti yake hapo nyuma alikuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana, kwa hiyo kumwacha peke yake anaogopa kidogo. Violet akamtoa wasiwasi, hakuna lolote bali litakalompata. Sasa hivi kashaamua kuyaacha ya nyuma, anajitambua kwa sehemu. Mzee akakubali na akaondoka kwenda mzigoni. Kwa huku Adam katoka kuichapa bila ya ruhusa ya mwenye nayo, yani kambaka mkewe, tena anambaka akiwa mjamzito kabisa. Na kabla hajaondoka akarudi akaufunga mlango na funguo kabisa, hakuna kutoka nyumbani. Florence akaja akagonga sana mlango, gonga mno, lakini wapi, akalia sana pale chini. Kwa nini anapitia mateso kama haya? Huyu naye akiwa nje sijui anaenda wapi huko, simu ikawa inaita pale, na ikiita hivyo kicheki ni Elijah ndo anapiga, akaikatia tu chini pale. Mr. Elijah naye alishindwa kabisa kuvumilia, wakahisi kuna jambo ambalo si zuri limempata Florence. Kwa nini asipokee simu wala kwa nini asije kazini? Kwa hiyo wakaamua kuja mpaka nyumbani kwake.
Akafika akaishia kugonga tu. Florence akauliza nani? Mzee akamjibu ni mimi Elijah, kaja kumjulia hali tu hapo. Na vipi, kwa nini apokee simu zake wala mjibu ujumbe wake hata mmoja? Kuna usalama kweli? Akajibu nipo sawa kiongozi, hakuna tatizo lolote lile, ni mambo tu yaliingiliana wakati uliopita. Kwa haya majibu yakazidi kumtia wasiwasi zaidi Mr. Elijah. Mwisho akaamua kutoka. Wakati anatoka anakutana na jitu zima lenye ndevu zake kabisa, ila uvivu bado umemjaa tu. Akampa mkono kama kumsalimia tu na akajitambulisha moja kwa moja. Kwa hiyo una uwezo wa kuja kwenye nyumba yangu kabisa? Samani, unamaanisha nini? Wakati mwingine nikija kukuona karibu na geti langu wewe ukamlaza mke wangu nyumbani kwako kabisa na bado upo hapa unamtafuta. Akamjibu hapana, mkeo anafanya kazi kwangu na leo sijamuona kazini wala simu zangu apokei, ndio maana nimekuja kuangalia kama kuna tatizo. Kimya bana, narudia tena, wakati mwingine nikakuona karibu na geti langu wewe, nitakukatia miguu yako mbali. Mzee akaona sawa, hataki ugomvi na mtu yoyote yule, akaingia kwenye gari yake pale. Violet akamuuliza yule aliyekuwa anakubwekea nje hapo nani? Mzee akajibu huyo ni mume wa Auntie Florence. Na vipi kuhusu auntie sasa, umefanikiwa kumuona? Mzee akamwambia hajamuona, ila anahisi kabisa kuna jambo si sawa. Yaani kwenye hii nyumba hakuna amani kabisa. Huwezi amini kwa kuwa Elijah alikuja tu kumtembelea Florence, Adamu akampiga sana Florence pale. Anadai kamleta mwanaume mwingine kwenye nyumba yake. Huyu mama ni mjamzito, mateso, vipigo anavyokutana navyo wakati mwingine si vizuri sana kwa afya yake sasa hivi. Leo akaona kama ubaya acha uwe ubaya tu, akaamua kuiba funguo za nyumbani kwake. Wakati huo lijamaa bado limejilaza tu, akaiba funguo ili atoroke. Mimi sijui kwa kipindi chote hicho alikuwa anasubiri nini. Akafanikiwa kweli kutoroka, akawa anatoka kukimbia sasa, hajui pa kwenda maskini. Ghafla akaitwa na Elijah. Yeye pia alikosa amani kabisa nyumbani kwake. Mwisho akaamua aje tu kumtembelea tena nyumbani hata kama ni usiku wa manane. Akamchukua pale akamleta mpaka nyumbani kwake, akamletea maji kisha akaanza kumuuliza maswali. Akamuuliza hizi ngeu zote ndo anahusika si ndio? Baada tu ya mimi kuja kukutembelea nyumbani, na pia yeye ndo alikupiga ile siku ambayo ulisema umeanguka. Florence ikawa ngumu kujibu. Elijah akamuuliza kwa nini unaendelea kukaa kwake? Mtu anayekuteza anayekupiga, hakuna amani nyumbani, kwa nini uendelee kumng'ang'ania? Florence akamjibu wewe uelewi tu. Sielewi nini sasa? Niambie tatizo nini? Akadai anataka kwenda kupumzika, amechoka sana siku ya leo. Mzee akamruhusu ila kishingo upande tu. Akamruhusu aende akalale chumbani kwake, yeye atalala hapa hapa sitting room. Asubuhi yake kumekucha, dogo akaja na akamuuliza mzee kwa nini kajilaza huku. Akajibu chumbani kule yupo Auntie Florence, alikuja usiku wa jana, kuna majanga kidogo yalimpata hivi, ndio maana akaamua kumleta nyumbani. Akatoka kwenda kumcheki aje chini sasa. Kufika chumbani anakuta kweupe, yani Florence mapema sana alishachomoka. Wakashangaa sana yani. Muda ule ule wanashangaa, akaingia Adam anapiga kelele kishenzi, unaambiwa. Kwa hiyo kaamua kumtorosha na kumleta nyumbani kwako. Sina uhakika kama alikuwa anajua vyumba vya hii nyumba, lakini alienda kumtafuta mkewe huko. Huko anapiga kelele nyingi kama mbwa kichaa. Akarudi kamkosa mkewe sasa. Anasema mwambie huyo mwanamke mimi na ndoa ndo imekwisha sasa, na awe tayari kunilipa sasa. Kumlipa nini tena? Florence aliepuka kuepusha ugomvi hapa, maana endapo Adam angemkuta kwenye hii nyumba, basi hapo ungekuwa ugomvi ambao ni ngumu kuamulika. Siku chache baadaye Elijah alifanikiwa kukutana tena na Florence. Alienda kujistiri kwa mmoja kati ya marafiki zake, wakaongea mengi sana pale, ila Elijah akamuuliza tena swali lake, kwa nini alikubali na akawa anaendelea kuishi kwa yule bwana, mtu asiyempenda, asiyemjali, na hii ina maana hakuna mapenzi kabisa. Kingine anakumbuka yule jamaa alisema kwamba anataka kulipwa. Florence leo akaona afunguke yote tu, hana budi tena. Anasema wazazi wake walipofariki miaka mingi nyuma, alienda kukaa kwa mjomba wake, akalelewa na kusoma huko huko mpaka akawa binti mkubwa. Kuna siku moja Adam alikuja kwa mjomba wake na akasema anamdai mjomba naira milioni 10. Kwa hali ya mjomba haikuwa nzuri sana kiuwezo wa pesa. Kwa kuwa hivyo basi Adam akataka kuoana na Florence kama kulipia deni la anko wake tu. Anasema kweli mjomba wake alikubali na akaenda kuolewa sehemu ambayo alikuwa hapataki kabisa. Hata baada ya kuolewa kila mshahara wake alikuwa anampa Adam. Kwa miaka yote ambayo amekuwa na Adam, pesa zote alizokuwa anapata alikuwa anampa Adam, lakini bado alikuwa anachezea kipigo, wakati mwingine kunyimwa kwenda kazini, kuingiliwa kimwili bila ruhusa yake. Da, hii story ilimuuma sana Elijah. Akafanya maamuzi yake magumu na mapema sana, akaenda kwa Adam. Na leo amekuja hajaja kwa amani kabisa, hapana, kaja kibabe tu. Kama kawaida Adam anafoka mbaya, umemficha mke wangu na bado una nguvu ya kuja mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Akamwambia mzee, kaa chini tuongee, kaa chini tuongee kiutu uzima hapo. Adamu kweli akakaa. Elijah akamuelezea kila kitu na akamsema sana Adam ni janaume ambalo halina kazi, livivu na nini.
Anawezaje kuoana na mwanamke ili amlipe tu? Kisha akatoa cheki yenye thamani ya naira milioni 7.5. Akamuuliza mzee, mbona hii hela haijajaa? Ni milioni 7.5 hii. Akamjibu ndiyo, ni milioni 7.5. Akasema nadai naira milioni 10 na siwezi kupokea kabisa hii hela. Akamwambia kama hutaki rudishe kwangu. Irudishe mzee, nimefanya fadhila tu, ila nina uwezo wa kukufunga kwa unyanyasaji. Yule mwanamke humdai chochote kile. Kwa miaka yote hiyo amekuwa akikaa na wewe, amekuwa akikulipa kila mshahara wake. Nina uhakika deni alishalimalizaga kitambo mno. Na kingine ulikuwa humdai chochote kile, ulikuwa unamdai anko wake ambaye kwa sasa hivi pia kanambia ameshafariki. Kwa hiyo unaimdai wewe. Nakupa onyo, kama nikija kukuona karibu na Florence au kama nikija kukuona hata unamnyoshea kidole tu, nitakufunga na hizi hela zangu utazirudisha mapema. Kisha akaondoka pale. Adamu alijilaumu sana, unaambiwa kafanya nini? Kirahisi kabisa mke anachukuliwa kwenye mikono yake, kisa tu pumbavu wake. Akamrudia Florence akamwambia kila kitu kipo sawa, yupo huru kufanya kazi zake bila ya kumwogopa mtu yoyote yule. Akamuuliza unamaanisha nini kusema hivyo, au tayari umelipia deni langu? Elijah akamjibu ndio, kamlipia deni lake lote. Florence alishukuru sana pale, unaambiwa, akamimina mibaraka kibao kwa mchizi. Jamaa naye akamwambia inatosha mama, zote hizo za kwangu tu, nitaziweka wapi sasa? Akampa na ofa arudi kuendelea kufanya kazi nyumbani kwake, maana bado binti yake anamhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Florence akakubali na wakafika mpaka nyumbani. Violet alifurahi sana kumuona Florence karejea nyumbani kwao. Florence kwa sasa hivi kwenye hii nyumba atakuwa na amani sana tu, kupigwa pigwa ovyo hakuna tena. Na kingine, deni lake lishalipwa. Na kesho yake mapema sana akafika mpaka nyumbani kwa Adam. Hawezi kumwachia na nguo zake, akafungasha vitu vyake vyote. Makazi yake sasa ni kwa Elijah. Adam linaomba tu muda huo, nilipitiwa, sijui haikuwa akili yangu, shetani alinipitia. Akamwambia mnipishe bana, nisije nikakuumiza sasa hivi. Akajitia eti kukasirika, unaongea na mimi kama hivyo kwa kuwa tu ninakuomba. Akamuuliza Adamu, hivyo ni mwenda wazimu kichwani eh? Au unahisi mimi ni yule wa kipindi kile unaninyanyulia mkono unanipiga tu? Sasa leo kajaribu kunigusa hata mkono wangu, nitakupiga kukuvunja mahali. Akatoka nje huko Elijah anamsubiri nje hapo. Mimi naona Adamu akatafute kazi ya kufanya tu, au kama ndio hivyo hawezi kufanya kazi atafute mshangazi wa kumlea, maana alikuwa na chanzo chochote kile cha pesa. Walirudi nyumbani. Dogo pia miguu yake imeanza kutengamaa. Ajali aliyoipata mwanzoni iliathiri sana miguu yake, lakini kwa sasa hivi miguu kidogo imeanza kurudi sawa. Mzee alifurahi sana mwenyewe kuona tu familia yake sasa ina amani. Sijui anataka kumfanya Florence pia familia, ngoja tuone mbele. Leo Florence akiwa anatembea kwa nyuma, pia mzee alikuwa anamfuata kumwangalia tu, na anamwangalia kwa jicho la ile. Violet akaiona hiyo na akaelewa kabisa hapa mzee kashapenda. Akamuuliza, umempenda? Ushaanza kumfuatilia babako si ndio? Nimeona the way ulivyomwangalia na nini. Mzee akajibu ndio, ila inakuwa ngumu sana kwa yeye kujua kama anampenda hivyo hivyo, hataki kabisa kumforce. Dogo baada ya kujua vile akamfuata Florence na akaanza kwanza kwa kusifia kitabu chake alichompa. Alikisoma kweli na kakimaliza. Ni kitabu kizuri ile kinoma yani. Mwisho akamwambia, naweza kukuuliza swali? Akamjibu ndio, bila shaka uliza. Unamuonaje babangu? Babako ni mtu poa sana. Sijamaanisha hivyo. Yani unamuonaje eh? Florence akajibu babake ni smart, tajiri, ana roho nyeupe, hakuna mwanamke yeyote yule asiyetaka kuwa naye. Hapo hapo kwanza. Kwa hiyo ina maana mwanamke yeyote hata wewe pia, si ndio? Akajibu kwa sehemu ndio. Violet akajua aha, kumbe na wewe unampenda mzee, na hicho ndicho alichokuwa anataka kuthibitisha tu. Lakini Florence anasema hana uhakika kama babake atakuwa anampenda hivyo hivyo, yani atakuwa na hisia moja kama yeye. Dogo akapotezea hiyo mada na akamwomba Auntie Florence kesho yake apendeze sana, amsindikize kwenye birthday party ya moja kati ya marafiki zake. Florence akakubali. Violet akasisitiza hiyo kesho uvunje kabati, yani vaa kupendeza na ujipake vya kunukia kabisa. Siku inayofuata kweli Florence katoka chicha kinoma, yani kapendeza ile mbaya. Mzee naye alikuwa mezani kaichafua meza kwa kila kitu kizuri hapo. Florence akauliza Violet yupo wapi? Mzee akamjibu hayupo, kaenda kwenye birthday party ya mmoja kati ya marafiki zake. Akasema lakini ilitakiwa waondoke pamoja. Mzee akajibu hapana, yeye ndo alimpanga binti yake wakutane hapa na alimpanga amwambie apendeze kama hivi. Akamkaribisha pa kukaa pale na akafunguka hisia zake moja kwa moja kwamba anampenda sana Florence. Kitambo sana amekuwa akitamani kumwambia ukweli, ila hakupataga chance kabisa, lakini ukweli anampenda na anataka awe mke wake kabisa. Florence akaangalia kibendi chake pale. Elijah akasema mimi sijali kuhusu hilo, hilo si tatizo kwangu, uanzie hapo alipo sasa hivi. Florence akakubali bana, hakumpinga kabisa Elijah. Wiki moja baadaye bado tunamuona Violet kaanguka chini na kaumia mguu, anapiga kelele sana pale. Mara akaja Florence mbio mbio akamnyenyua, Mwisho kakaanza kucheka tena, kumbe ilikuwa utani tu. Ila anageuka upande wa pili hivi, mzee huyo hapa kashuka goti afu kaitoa pete, anataka Florence awe mchumba wake na siku sio nyingi waoane kabisa. Florence akakubali na pete ikakaa kidoleni. Siku hizi mapenzi yao yapo moto moto bwana, hakuna kuteseka wala kupigwa tena, na siku hizi anaombwa anatoka kwa hiari yake. Elijah kampenda sana Florence, kamkubali hata akiwa na mtoto wake tumboni. Unajua kila mtu huaga kaandikiwa bahati yake, hata kama itachelewa lakini lazima tu itakufikia. Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Life Tussle. Najua umeipenda sana. Niandikie maoni yako kwenye comment section hapo. Umeonaje huu mzigo? Usiondoke bila ya kucomment kitu chochote kile. Kikubwa kuliko yote mwanafamilia, hakikisha tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya